Unasoma dada, na kanisani unaenda vidimbwi.
Ni kweli.
Mungu ndo kanituma mimi sasa nije nifanye mambo.
Yule kaka, yule kaka.
Mwanamvua.
Jamani, mbona mwanangu hatokei? Eh? Yaani nafasi ya pekee amechaguliwa University of Dar es Salaam. Mbona hatokei mwanangu? Eh? Eh.
Mama.
Mama mwanangu, hujambo?
Sijambo, nilikuwa napanga panga nguo, si unajua tena.
Eh. Aya, usijali mwanaya. Sasa mwanangu, na maneno machache ya kukwambia.
Ndio mama.
Kwanza nashukuru sana mwanangu, umeniheshimisha.
Ndio mama.
Yaani umeniheshimisha sana. Umechaguliwa chuo kikubwa sana Afrika Mashariki.
Ndio mama.
Mwanangu, ninachokusihi, nina maneno machache sana ya kukwambia. Mwanangu, umepata nafasi ya kipekee sana. Kwa hiyo huko unapoenda unakutana na watu tofauti tofauti, wamelelewa katika malezi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kile nilichokulea usikiache mwanangu. Utunze sana maadili mema. Mungu amekutoa mbali, hajakuacha. Yaani umepata nafasi ya kipekee sana. Ninachokuomba mwanangu, ukalishike sana neno la Mungu. Ishike sana ibada. Yaani neno la Mungu likae ndani yako. Usome sana, usali, ninaamini hautapungukiwa na kitu. Na kuomba mwanangu ukasome sana.
Amina mama. Amina mama.
Amina, nakutakia baraka za Mungu mwanangu.
Nashukuru sana mama, na mimi naamini mwanao sitakuangusha, ila unapoomba nikumbuke kwenye maombi.
Amina, safari njema. Amina mwanangu, Mungu akutangulie.
Amina mama. Bye mama.
Aya, bye.
Bye.
Aya, safari njema.
Shoga yangu, mpaka saa hizi umeokoka?
Bwana asifiwe.
Amina, mzima.
Mzima sijui wewe.
Za siku. Kumbe nao umechaguliwa hapa.
Nzuri. Ndio, na mimi nimechaguliwa hapa.
Hongera, karibu hapo jamani, nimekumisi.
Asante. Nimefurahi kukuona.
Karibu. Vipi, unasali kanisa gani?
Mimi hata sijui, yaani unaponiona ndio nimeshuka hapa.
Wewe si ulikuwa mwana UKWATA, tulikuwa wote.
Ndio nilikuwa mwanaupata.
Mimi mwenzio nimepokelewa UKWATA shoga yangu.
We.
Nimepokelewa, kuna kaka mmoja yuko pale, twende nikupeleke akuandikishe, maana mimi mwenyewe nishaandikishwa tayari.
Ah, jamani asante sana.
Haya, twende. Hapa ndo MD dada, unasoma?
Naona majengo makubwa makubwa jamani.
Unasoma dada, na kanisani unaenda vidimbwi, lakini ujiangalie sasa twende kanisani.
Ni kweli.
Karibu sasa.
Nimerudi kabisa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Angalia sana. Karibu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kishilingi.
Kishilingi. Nafurahi sana kukuona Kishilingi. Karibu katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Sawa eh?
Asante kaka.
Sasa usajili ushafanya au mwenzako amekusaidia?
Usajili ndo nini?
Alice umefungua?
Alisi.
Eh.
Nimefungulia wapi?
Hata Alice hujafungua.
Sijui kaka, yaani unaponiona ndo nimefika, mimi sielewi chochote, sijui chochote.
Na haya. Na akaunti ya benki umefungua?
Akaunti zinafunguliwa mlango upi?
Haya, naona fikiri hela utaitiwa kwenye Tigo Pesa.
Tigo Pesa.
Unatakiwa ufungue akaunti, kuna bumu kwanza unajua.
Bumu ndo nini?
Hem, tuachane na hilo kwanza. Mwenzako atakuelekeza maana ni mwenyeji. Ngoja nikuandikishe.
Ah,
Umesema unaitwa Kishilingi nani?
Kishilingi Atupakile.
Kishilingi Atupakile. Ah, sawa. Sasa nakuandikisha, alafu shika hiki kipeperushi. Huku nyuma utaona orodha ya makanisa. Sio umesema unasali wapi?
Mimi nasali KKKT.
Huku ni USCF UKWATA, sawa eh? Ndio hili hapa la kwanza.
Ah,
Sasa maelezo mengine, ratiba za ibada hapa zipo, tunakuomba uhudhurie na uambie wengine, maana sisi hatuna uwezo wa kuwafikia wote. Sawa Kishilingi?
ndio. Asante kaka, Mungu akubariki sana, akubariki mno.
Amina sana. Amina sana.
Kipeperushi.
Cha ratiba za ibada.
Ratiba za ibada. Yaani mbona unakunja? Kwani si ushashika kichwani?
Hajashika ratiba kaka.
Haya basi jamani, na mimi testi ya mwenzenu.
Ah,
Nilikuwa na dada, umetokea mkoani au hapa?
mimi
Ingia, ingia ndo hapa.
Kumbe tunakaa wote.
Haya.
Nimefurahi jamani.
Hujaona tu maisha ya chuo, sio tu maisha ya chuo.
Kanisani muda umefika.
Kanisani unafika leo. Haya, acha begi mama.
Utanilipia?
Kwa nini mimi mwizi?
Kuna ada.
Kwa hiyo kufika leo leo ile kaka kakushawishi. Sawa.
Niliweke hapa.
Haya, nenda nenda.
Haya.
Nenda.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi kuwaona.
Majeshi yakiwa tangazo hapo. Sasa kwa kuwa bado tumeenda, kwa kuwa muda matangazo, alafu mambo mengine yataendelea. Amen. Nashukuru kwanza wote ambao mmetoa nafasi hii kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki kwa kweli. Lakini kutokana na muda umeenda, nisiwacheleweshe sana, muende library sasa kusoma. Mwende library, ndio mwende library. Mtaenda library. Msiwe watu wa kuzima moto, maana sasa hivi moduli zishaanza. Msiwe kama dada yenu ni zima moto huko. Kuna mazima moto. Kuna zima moto huko, kuna zima moto, mtaelewa. Dada zenu watawaeleza, msije kuwa zima moto. Kwa hiyo nisiwapotezee muda wenu sana, nisome matangazo kama nilivyokwisha kuyasema hapo, alafu niwaache mwende library kusoma na niwaombe muendelee kuja ibadani. Pia mwakaribishe na wengine ambao hawajaweza kuwafikia. Sawa wapendwa? Amen. Basi kwa hayo machache tushiriki neema. Amen.
We shilingi, we Nyanjige. Na nyinyi kwanza kashilingi. Unakuja na gauni la kitenge. Kuzima moto sio magari ya njano na mekundu. Maana yake ni kwamba sasa hivi tumesoma. Sasa niko mwaka wa mwisho. Nimepanga. Unajua Yombo kule kupanda na kushuka, mabegi ya kalamu ya huyu na ni hapo tu. Haya, tuondokeni. Hebu simama bwana. Sifuri, namba ya simu 0781192011. Haya, tutakutana baadaye kanisani, sawa?
Inanifaa kabisa na hii. Mimi nakwambia wiki 2 kitu nimeipata hii hapa.
Sema kwa kodi hizo.
Tunaona kule makidimbwi nini? Kule Kigamboni wapi kule?
Kwa kodi hizo chukue ile mama.
Kigamboni yangu nakwambia. Ah, kwani unatuonaje mama? Kwani kivipi yani? Wewe kama ni mwana mapigo fulani vya kijanja.
Unajua sikiliza basi.
Wewe maana wewe usiniletee za
Sikiliza basi cha nini aje?
Maje sasa.
Ile mama ni mtu wa kanisani, au sio?
Ni mama naelewa.
Lazima ukae kipasta
Sasa nikaje kipastari sio ni kama mapigo ndio yenyewe. Unazingua mama.
Kisha kodi, alafu anze kwenda kanisani.
Kwa hiyo nikanunua masuti nini, nitokelezee ataingia kingi mwenyewe. Ah, sasa ndio hivyo mgodi cha langu, lakini sikia sasa. Mimi najua ni rafiki yake fulani hivi yule mpaka kwa pale hivi sijui
Mwanamvua huyo.
Mwanamvua. Ndio maana sasa yangu unaelewa mambo, unaelewa mambo. Sasa nakwambia nini? Mimi unajua ndio mzee. Mzee.
Najua
Siwezi kupanga mama mimi.
Unakaa mpaka leo bado ni
Natembea kama na kaswende.
Sema imeisha.
Kwa hiyo sasa wewe unajua nini? Kampange yule rafiki yake. Nakuachia Magoli aisee.
Niachie. Haina kweli.
Au sio?
Mwanamvua.
Bwana, mbona naita sana, unafanya nini huko ndani?
Sasa hivi wale watumishi wale kuja huko hosteli.
Eh.
Twende twende twende. Sasa nikasema
Ah, wanakuja mpaka huko. Sasa
wanakuja wanatupa vikaratasi. Yaani mimi hadi siwaelewi, yaani wanatufurutisha.
vika hawatoi hela. Vikaratasi vya nini?
Ndio wenyewe hawana hela.
Sasa sikia, mimi na mja. Na bonge la jambo tena. Unamjua yule rafiki yangu yule? Si yule rafiki yangu nakuaga naye mara nyingi.
Yule mfupi mfupi.
Yule yule. Yule anapiga makapelo yake hivi ni aje kama mbeba. Ni aje. Sasa sikia. Kuna ile mama ile imekujaga hapa hivi nakaa naye ile.
Hapa.
Ah, ile na mama gauni.
Yule kama maneno ya masoro masoro.
Naendaga makanisani nini hivi najifanya nanyenyekea sana nini.
Hebu kaa kwanza.
Sasa sikia. James kanielewa.
Huyo James.
Huyo. Sasa sijua James tena domo zege. Domo zege ndo kanituma mimi sasa nije nifanye mambo na mimi ndo nikaja kwako unajua.
James.
Huyo huyo unayemuona mjanja hana kitu, hajui kuongea. Sichunga alafu mshamba sina alafu mshamba hii.
Toto la chui, domo zege. Kwanza
10,000 mbona kazi ndogo wewe?
yaani huo mchongo haukamiliki bila
10,000 karibia 10,000 kitu kidogo wewe, cha msingi kwanza unganisha. Mambo yakae sawa. Mimi nataka chali yangu ampate hii.
kweli, lakini kweli atapata na hela
Serious. Anaye hela, James ana hela, amekata majani ya ng'ombe huko kwa mama nani, kwa mama Subira kule. Anaye hela.
leta simu nikupe namba, leta simu yako.
Haina shida, haina shida.
Fanya haraka.
Haina noma.
Mama,
Alafu sasa na wewe uniweke mambo sawa.
sasa unasikia? Alifanya ile pasta, yani alifanya najua. Hata sina jua.
Haina noma.
Sijifanye kwamba hii cheri yake hata mpaka.
Amekubali kwenda kanisani na amekubali kubadilisha hizo mavazi. Kwa hiyo yani hiyo ni kazi ndogo.
Na basi mwambie James anitubu ile namba yake niijue, akipiga kwa yule dada nikijua ndio nimwambia.
Haina.
Basi tusichelewe.
Poa, haina noma, haina noma, haina noma.
Utaondoka. Yule kaka, yule kaka. Yaani Wanyakyusa.
Nilikuwa kwenye maombi binafsi.
Maombi binafsi, yani unaomba peke yako.
Yaani naomba Mungu mahitaji yangu binafsi,
Leo hiyo hata hujala tena kuna maombi binafsi.
Mungu kwanza.
Haya. Mesha. Nimetulia zangu.
Ila mimi nimekosa chakula wakati natoka kanisani, pale ambapo nilielekezwa na yule kaka kwamba tunakula, nilipofika wamefunga kwa hapa nina njaa, ila nitalala tu. Mungu ni mwema, nitapata usingizi.
Fanya maombi semaje sijui. Sijui watakatifu wanashiba majani majani. Majani ya mti wa uzima.
Amina.
Utashiba. Ukome.
Simu yangu inaita, alafu namba ngeni. Nisije nikapokea nikakuta ni Freemason.
Pigia simu basi simu. Pokea.
Halo.
Halo, mambo.
Poa, shikamoo.
Shikamoo tena mambo, mbona unaleta mambo za kitotototo? Sema mambo, sema mambo.
Naongea na nani?
Unaongea na Majaliwa mwokoaji hapa. Huyu ni Majaliwa mwenyewe. Unajua Majaliwa wewe? Huyo mimi yani nakuokoa mimi na wewe na familia yako yote.
Sema anaitwa Majaliwa.
Sasa sikia nikupange, achana na jina langu, utaelewa tu mbele kwa mbele. Sasa unajua nini?
Ndio.
Sasa mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa, yani nimekuelewa kinyama.
Unamaanisha nini?
Uelewe sasa
Leo mpaka watu wakati sema
nini sasa?
Ndio, ndio, ndio.
Ndio hivyo sasa, yani sikia sasa. Sasa sikia mama. Mimi kuna mahali nataka nidumbukie hapo hii nani weekend. Najua una mambo ya kanisani kule mamikesha nini, lakini sasa sikia.
Ndio, namkesha.
Kuna sehemu pale nani Kidimbwi. Unajua Kidimbwi wewe?
bado unapajua
Kama uta sasa unajua nini?
Napajua.
Ile Jumamosi usiku utaenda kushinda pale Kidimbwi.
Usiku hapana, mama alinikataza.
Mama yuko hapo sasa, mama siko nyumbani, sema si Mungu mwenyewe aisee.
usiongee mambo ya mama. Usiongee mambo ya mama.
Kwa nimwambie sitaenda.
Sasa Hata kama una nauli wewe niambie, kama una vocha niambie.
Haya, nitakuja.
Mimi ndo Majaliwa mwenyewe yani.
Wewe unasikia? Unasikia?
Niambie.
Anakuja.
Sawa yani
Anakuja.
magoli haya.
Njoo nikuonyeshe sawa alipofika.
Na hapa hivi naiona kama naimba kwa ya Mtakatifu Cecilia pale. Mpaka nikaanza kumwambia Yohana 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Nimekuomba umenipa. Hai.
Angalia pale chini kidogo pale. Pale chini angalia. Unaona wale wawili? Unamuona yule mwenye kofia? Ah, ana kofia. Yule mwenye shati. Huyo huyo sasa urudi hapa. Kwanza hebu tumpigie simu. Unasikia Majaliwa?
Mvua.
Sasa hivi usitaje jina langu.
Niambie.
Sasa hivi ni saa 3. Saa 5 huyo binti watu warudi hapa. Sitaki kesi.
Sawa.
Muhakikishe anavuka barabara vizuri.
Unajua hivyo kama masaa yake sina wewe.
Maisha unaishi utaishiaga motoni.
Sasa nini hivyo, mbona unajibana bana? Kwa nini?
Hamna.
Nanuka sio?
Hapana.
Sasa mbona unaogopa ogopa? Sasa unajua nini? Sasa tunaenda pale, nasema inaitwa kidimbwi.
Sipajui.
Kule kidimbwi tunaogelea. Unajua kuogelea?
Mimi kwanza naogopa maji.
Nakufundisha, usiogope, unaogopa nini? Kwani mimi unioni kama ni Majaliwa ukizama na kuokoa? Mimi nakuokoa kabisa, mimi kupiga mbizi na zama hadi kila kirefu kule. Kwa hiyo siwazi, unaelewa eh?
Sawa. Sawa.
Twenzetu bana tukaruke mabata nini.
Nishike sasa, nilikatazwa na mama.
Sasa kushike nini? Unataka ushuke na nani sasa? Unataka ushuke na hasira au? Mimi nikushike mimi. Twenzetu.
Hataki kabisa, hataki kanisa, amekuacha pombe.
Chini mmemwona? Afu juzi niliwaambia msione sisi, msione nyani kakwepa mishale mingi. Mnataka ndicho shauri yenu. Nishawaambia. Kwa akili jamani. Mungu kwanza, kusoma kwanza. Sawa? Nyie watoto. Wewe Nyanjige, kamshiriki mwanamvua. Wewe Nyanjige mdogo. Huko kwenu mliaga kweli? Jamani. Keep quiet. Keep quiet. Sasa niwaambie ndugu zangu, kupata mimba sio mwisho wa kusoma. Sawa eh? Mimba sio mwisho wa nini? Wa kusoma. Mama kaza buti. Beba kilicho tumboni, akili kichwani, soma. Mimba ina miezi miwili na isivyo. Na kuhesabia.